Karibu Bellator Academy Open School katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali vinavyopatikana kupitia YouTube channel yetu. Kitu ambacho tunatakiwa kukumbusha ni kwamba usisahau kusubscribe YouTube account yetu, lakini pia kubonyeza alama hiyo ya kengele ili kujihakikishia zaidi kupata kila kile tunachokiweka katika YouTube channel yetu. Karibu katika mwendelezo wa vipindi vya masomo mbalimbali, na leo tunaendelea na somo la Kiswahili, mada ya mawasiliano. Leo tunaenda kuangalia mada ndogo inayoitwa matamshi na lafudhi ya Kiswahili. Matamshi na lafudhi ya Kiswahili. Hii ni mada ndogo inayopatikana katika mada ya mawasiliano, somo la Kiswahili kidato cha kwanza. Matamshi na lafudhi ya Kiswahili. Katika mada hii ndogo tutakwenda kuangalia matamshi ni nini, lakini pia tutakwenda kuangalia lafudhi ya Kiswahili ni nini. Sasa tukianza na matamshi. Tunapoanza na matamshi, labda tu kwa kukueleza mtazamaji wangu ni kuwa matamshi ni ile hali ya kutamka vitamko mbalimbali vya lugha. Lakini sisi tutakachokiangalia zaidi hapa ni matamshi sahihi. Je, matamshi sahihi ni nini? Tunavyozungumza kwamba unatakiwa uzungumze matamshi sahihi. Je, matamshi sahihi ni nini? Matamshi sahihi ni namna ya utamkaji wa maneno ya lugha kwa kuzingatia kanuni za kisarufi. Ni namna ya utamkaji wa maneno ya lugha kwa kuzingatia kanuni za kisarufi. Usipozingatia kanuni za kisarufi, hutazungumza matamshi sahihi. Na usipozungumza matamshi sahihi, utasababisha matatizo mbalimbali kutokea. Kwa mfano, moja, kutokea kwa maana zisizokusudiwa. Usipozungumza matamshi sahihi utapelekea kutokea kwa maana zisizokusudiwa. Lakini pili, utapelekea kutokea kwa maneno yasiyoeleweka. Kutokea kwa maneno yasiyoeleweka. Ina maana ukizungumza matamshi ambayo si sahihi, basi utapelekea kutokea kwa maneno yasiyoeleweka. Lakini sasa, je, ni mambo gani unatakiwa uzingatie ili uweze kutoa maana inayoeleweka? Sasa tunakuja kuangalia mambo ya kuzingatia katika kutoa matamshi yenye maana inayoeleweka. Ili uweze kuzungumza maana inayoeleweka, ili matamshi yako yawe sahihi na yatoe maana inayoeleweka, lazima uzingatie mambo mawili. Tunasema ili kutoa maana inayoeleweka lazima kuzingatia mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza ni kiimbo, lakini jambo la pili ni mkazo. Jambo la kwanza ni kiimbo na jambo la pili ni mkazo. Kwa hiyo katika kuzingatia mambo haya mawili, ama ukielewa vizuri mambo haya mawili, basi utatoa matamshi sahihi na maana yako itakuwa inaeleweka. Sasa je, kiimbo ni nini? Hapo tuanze kuangalia kiimbo ni nini. Tunapozungumzia kiimbo, kiimbo ni hali ya kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti wakati wa utamkaji. Ni ile hali ya kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti wakati wa utamkaji. Kwa hiyo kumbe, wakati wa utamkaji kuna mawimbi ya sauti, kuna kupanda na kushuka. Na kila lugha ina kiimbo, yaani kila lugha lazima kuna utaratibu wa kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti. Unapozungumza lazima ujue wapi sauti inatakiwa kuwa juu, wapi inatakiwa kuwa kati na wapi sauti inatakiwa kushuka ili kutoa maana inayoeleweka. Kwa hiyo lazima uzingatie ni wapi ninatakiwa niipande sauti iwe juu, ni wapi sauti inatakiwa iwe kati na ni wapi sauti inatakiwa ishuke. Kwa mfano, ukiangalia sentensi hii yote ina maneno yanayofanana, lakini maana yako itatoka au maana itaeleweka kulingana na kuzingatia kiimbo. Yaani ukizingatia kiimbo ndio tunaweza kupata maana unayokusudia katika sentensi hizi hapa tatu. Kwa mfano, sentensi ya kwanza imesema hivi: mtoto amelala. Mtoto amelala. Sentensi ya pili inasema mtoto amelala. Inauliza swali, mtoto amelala? Inauliza swali. Lakini sentensi ya tatu Inaonyesha mshangao, mtoto amelala, mtoto amelala. Sasa ukiziangalia hizi sentensi tatu zote zimetumia maneno yanayofanana, lakini maana itapatikana kama utazingatia kiimbo, yaani utazingatia ipi unatakiwa upande, ipi unatakiwa ushuke, ipi sauti inatakiwa iwe ya kati. Kwa mfano hii ya kwanza, mtoto amelala, sauti inatakiwa iwe kati. Lakini ya pili ukija inayouliza swali, mtoto amelala, hapo sauti inatakiwa ipande. Na ukija hii ya tatu pia, mtoto amelala, hii ambayo inaonyesha mshangao, nayo inaonyesha jinsi gani hapo mawimbi ya sauti yanatakiwa kupanda. Kwa hiyo hiko ndiyo tunakiita kiimbo. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie kiimbo ili kutoa maana inayoeleweka na kutoa matamshi sahihi. Lakini jambo la pili nilisema tuzingatie mkazo. Mkazo ni nini? Mkazo ni nguvu inayotumika katika kutamka silabi mojawapo katika neno. Ni nguvu inayotumika katika kutamka silabi mojawapo katika neno. Mfano, neno linaweza likawa na silabi nne. Tuchukue mfano, yani neno linaweza likawa na silabi nne, ila silabi moja ikawa na mkazo kuliko nyingine. Katika hizo silabi nne, silabi moja ikawa na mkazo kuliko silabi nyingine, yani inatamkwa kwa nguvu nyingi kuliko silabi nyingine. Sasa hii ndio tunasema ni mkazo, na lazima uzingatie. Kwa mfano, angalia neno hili. Neno hili lina vitamkwa vinavyofanana. Neno hili barabara lina vitamkwa vinavyofanana, lakini kuna muda natakiwa nizingatie mkazo ili niweze kupata maana ninayoikusudia. Kwa mfano nikisema barabara, ambayo nimemaanisha njia, hapa hakuna mkazo wowote nitakao uweka katika hivi vitamkwa. Lakini nikisema barabara sawa sawa, yani kwa kumaanisha sawa sawa, kuna silabi ninazifanyia mkazo wa ziada, ninazitamka kwa nguvu ya ziada ili kuweza kuleta maana ninayoikusudia. Kwa hiyo nikisema barabara, ina maana kuna silabi nimezipa mkazo au nguvu ya ziada ili kuweza kuleta maana ninayoikusudia. Lakini nisipoweka huo mkazo, kwa mfano nikasema tu barabara, mtu ataelewa ni njia. Lakini nikisema barabara kwa kufanya mkazo katika baadhi ya silabi, hapo nitaleta maana iliyokusudiwa na nitakuwa nimezungumza matamshi sahihi kabisa. Kwa hiyo usipozingatia mkazo, unaweza kutoa maana isiyoeleweka. Unaweza ukatoa maana isiyoeleweka. Kwa hiyo na ndugu mtazamaji unayetufuatilia katika swala hili la matamshi ya Kiswahili au matamshi sahihi, kumbe ili uweze kuzungumza matamshi sahihi na kutoa maana iliyokuwa kamili, lazima uzingatie vitu hivyo viwili ambavyo nimekutajia, ambapo nimekuambia lazima uzingatie kiimbo, lakini lazima uzingatie mkazo. Sasa twende tukaangalie lafudhi ya Kiswahili ama tukaangalie lafudhi. Lafudhi ni nini? Lafudhi ni utofauti wa utamkaji wa maneno baina ya watu wa sehemu moja na nyingine. Ni utofauti wa utamkaji wa maneno baina ya watu wa sehemu moja na nyingine. Hii ina maana kuwa utofauti huu wa utamkaji wa maneno husababishwa na mambo mbalimbali, hususan athari za kimazingira. Yaani athari za kimazingira zinawatofautisha watu katika kulitamka neno moja. Neno ni moja, lakini watu wanatofautiana katika kulitamka ama watu wanatofautiana katika kuzungumza neno hilo. Lakini tunasema sababu kubwa ni sababu za athari za kimazingira. Watu wanavyotofautiana kimazingira, watu wanavyoathiriwa na mazingira yao, basi inawapelekea hata lafudhi zao au hata utamkaji wao wa maneno kutofautiana kati ya eneo moja na jingine. Lafudhi husaidia kumtambulisha mtu kujua mahali alipotokea. Ili kujua huyu mtu ametokea wapi, basi lafudhi husaidia kwa kiasi kikubwa kufahamu mahali mtu alipotokea. Mfano unakuta neno linasema mtu amefungua mlango, mtu amefungua mlango. Sasa ukishasikia hivi mtu amefungua mlango, utajua kabisa huyu Anayezungumza ni hii ni lafudhi ya watu kutoka Mtwara. Au ukisikia nyingine, viatu vyangu vichafu, viatu vyangu vichafu, ukishasikia utajua kabisa hii ni lafudhi ya watu kutoka Mbeya, Wanyakyusa. Lakini ukisikia kwa mfano mtu anasema labda mtu mwingine anasema kwamba unakujaga kila siku unanipaga jero, unakujaga kila siku, unakujaga kila siku, au nilimpigaga. Sasa ukishasikia maneno kama haya, nilimpigaga, basi unajua kabisa huyu ni Msukuma na ni mtu kutoka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo lafudhi ni ule utofauti wa utamkaji wa maneno baina ya watu wa sehemu moja na nyingine, lakini kama nilivyokuambia, lafudhi inatusaidia kuwatambulisha watu, kujua ni eneo gani mtu ametokea, kujua ni eneo gani mtu ametokea. Kwa hiyo katika lugha ya Kiswahili tunazo lafudhi mbalimbali kutokana na utofauti wa mazingira tulionao baina ya wanajamii. Kwa hiyo lafudhi za Kiswahili zipo nyingi sana, ama lafudhi katika jamii ya Kiswahili zipo nyingi sana kulingana na mtawanyiko uliopo wa wanajamii na utofauti wa kimazingira baina ya wanajamii. Asanteni kwa leo, tunaishia hapa. Usikose kutufuatilia katika vipindi vijavyo. Asanteni sana.